Hello guys, taelekeza jinsi ya kutumia channel tools equidistant au tunaita channel, na jinsi ya kuapply pia Elliott Wave tool. Kuna tools za Elliott Wave. So utafungua MT4 yako kama hivyo, alafu ili uapply hakikisha chart yako iko very condensed, inapungua, lakini pia jaribu kutumia ikiwa katika muonekano wa horizontal ili ione chart kwa mapana zaidi. So moja kwa moja utaenda kuitafuta tool ya channel. Sawa. Kwa tool ya channel uta click kwenye kioo kwenye chart yako kama hivi, itatokea hii indication ya tools ambayo ni hii hapa. Utaipress, utaibonyeza. Sawa. Hapa na history ya trend line ambazo nimezitumia hapo. So kama tunataka kuadd tools nyingine ya kutumia hapo, nimesema utakuja kwenye hii alama ya kuadd ya kujumlisha, utaibonyeza hapo. So utaadi tools nyingine ambayo ni equidistant channel, ndo tunaitumia hiyo, utaibonyeza. Nafikiri inaonekanika hapo hii tool ya hapa juu, equidistant channel, utaitumia hiyo. So utaibonyeza hiyo equidistant channel, ya imeenda kuapia. Ikienda kuapia, maanake kama unataka tools yoyote ambayo utaitumia kwenye chart yako itaonekana pale juu kama imeshakuwa selected. Sawa, kwa hiyo sisi hapo hiyo tayari imeshakuwa selected, kwa hiyo tutaenda kuiapply pale ambapo tunataka kuitumia. Mfano kama hapa unaweza ukaitumia kwenye hii eneo. Sawa, unaweza ukaitumia kwenye, ngoja niweke horizontal. Unaweza ukaitumia hapo. Sawa, sheria ni zile zile, at least iguse touch mbili. Sheria ni zile zile, at least iguse touch mbili. Sawa, at least iguse touch mbili. So unaweza ukaitumia kwa design kama hiyo, au unaweza ukaiongezea pia uzito zaidi. Sawa, utabonyeza kati ya vile vidoti vitatu vinavyotokea. Sawa, hii na vidoti vinne. So utabonyeza kidoti kimojawapo kwa kuhold, itatokea option ya kuedit pale juu ambayo imechorwa kama kikalamu, utakibonyeza, then utaiongezea pixel, ukubwa wa pixel unaotaka, utabadilisha na rangi. Sawa, utabonyeza done, imekaa kitu kama hicho. So kama unaitaka tena kuedit, utaibonyeza tu ile channel yako ama trend yako, trend line mara moja, itatokea vidoti hivyo, basi utaendelea kuitumia. So nataka niitumie upande mwingine, labda kwenye ile eneo hapa, utaiweka hapo. Sawa. Maybe nataka ni hapo trend hapa. Sawa, mpaka hapo. Hivyo. So hiyo imeonyesha ni up trend ikiwa ina move kwenye channel. So nikitaka kuapply Elliott Wave hapo inakuwaje? Manake hii wave iliyofomika hapa imefomika kwenye trend ya market. Nafikiri imeonekanika vizuri hapa. Imekuwa formed katika trend ya market. Sawa? Na ni aina gani ya wave nafikiri tulijifunza. Tutakuja kuiona huko. Ngoja tutafute Tool ya Elliott Wave. Sawa. Tool ya Elliott, tools zote tunazipata hapa kwenye ile eneo, hichi kialama hapa. So tutakibonyeza, then tutatafuta tools ya Elliott Wave, tuta add. Yeah. Tulijifunza aina kuu mbili za waves, tukasema kuna motive wave na corrective waves. So motive waves ni zile zote zinazoenda na trend. So waves ambayo tutaitumia pale ni motive wave kwa sababu ipo kwenye trend ya market. Tutaitumia hiyo wave. So kwa hiyo tutaipress, tutaibonyeza, sawa. Tutaona tool yake imetokea. Baada ya kuipress tool yake itatokea hapo kwenye chart. Sawa. Baada ya hapo tutaenda kuiapply. So kwa mimi hapa ningeanza kulabel, kuname kama itakuwa 0, itakuwa 1, 2, 3, 4, 5. Kama itakuwa 0 basi itakuwa ni 1, itakuwa ni 2, hii itakuwa ni 3, itakuwa ni 4, hii itakuwa ni 5. Hivyo. Sawa. Nafikiri inaonekana kwa uzuri zaidi. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Waves 5. Then pakatokea kidogo correction yake, sawa. So wave ambayo inatumika kwenye correction nafikiri tulijifunza. Sawa. Inaitwaje? Inaitwa corrective wave. Motive wave ni tumeiona ambayo ina waves 5, lakini correction waves tunaita ni corrective wave ambayo tunaipata kwenye ile ile tools. Kwa hiyo utakuja kwenye tools yako, utabonyeza kwenye screen sehemu yoyote pale inatokea, sawa. Kwa hiyo utakuja hapo utabonyeza, then utaadi, sawa. Utakuja hapa kwenye kuadi, sawa, utaadi tools ya Elliott wave ya corrective wave, utabonyeza hapo corrective wave, nafikiri imeonekanika hapo tools ya corrective wave, sawa. Tools ya corrective wave ambayo tulipata ni hiyo hapo, sawa, ya corrective wave. So utaibonyeza hiyo, itaenda kuapia kwenye screen yako kwamba unahitaji kuitumia, sawa. Utakuja kuiapply, sawa. So kama hiyo ni 1 2 3 4 5, then soko litafanya corrective kidogo, then itaendelea na trend. Okay, kwa hiyo maana yake tutaicorrect hii, itakuwa ni mguu wa 1 2 3, itakuwa ni 1 A B C. Itakuwa ni A B C. Kwa hiyo imejicorrect then imeendelea na trend. Nafikiri imeonekanika hapo vizuri. Sawa. Nafikiri mpaka hapo, kama kutakuwa na swali utauliza. Nimejaribu kuonyesha jinsi ya kutumia tools Elliott Wave, kutumia channel hivyo.